Kama umefuatilia vizuri wiki hii kwenye entertainment industry imekuwa kama wiki ya kujisifu. Yani imekuwa wiki fulani vya mtu kujisifu kwa kile alichokifanya, hasa kwa wasanii wetu, kuwa proud na kile ambacho amekifanya kwenye mziki au alichoshiriki kwenye muziki, kwa sababu wakati wiki inaanza tu mapema umeona ile vita ya Diamond na Mbosso jinsi ambavyo imekuwa kubwa. Diamond aliandika part 1, part 2, part 3 mpaka part 4, ujumbe mzito, yani kama verse, nasema verse fulani jamvi la kuandika kuhusiana na Mbosso kwenye ngoma ya Power. Umeona zile sifa za Diamond alizosema, bwana mimi sitishiki na hiyo Power, kwa sababu mimi kama madude mengi ya Bongo Flava nishayatoa na nishafanya vizuri kuliko hata hiyo Power. Kwa nini kuone wivu wewe Mbosso na hiyo Power, wakati mimi nina ngoma kama ya Waa, Kainama, umeona Mambagala, Kamwambie amefanya vizuri kuliko Power. Hatujapumzika, tumeona Marioo naye amekuja anasema kwenye hii game sasa hivi hamna msanii yoyote ambaye anaweza kumgusa, na hizo movement za Marioo zimekuja akiwa msanii anajitegemea, habebwi na record label yoyote na wala hajawahi kuandikiwa. Huyo Marioo hujapumua sawa, umeenda hivi. Kayumba naye anakuja anasema kwenye huu muziki wa Bongo Flava hakutatokea msanii kama yeye, kwa sababu ndo msanii pekee ambaye anatoa ngoma zinazoishi kwa muda mrefu, yaani dunia nzima hakuna ngoma zake yeye ndo zimehit na zinaishi muda mrefu. Ah, nikachoka sana, sijapumzika. Fine Boy Mpemba mmoja Ned Music na yeye anasema katika hii Afrika yote labda watu waache tu kumzungumzia, yaani anataka hata akifa jina lake liandikwe kwa herufi kubwa kutokana na mchango wake kwenye muziki, kwa sababu ameweza kuchukua tuzo ambayo iliunganisha nchi 52. Umeona bana, kwenye tuzo za Afrika mwaka 2018 baada ya kuchaguliwa kuwa msanii anayependwa zaidi na wananchi au na watu. Umeona eh? Sasa umepita umeenda huku, Romy Jones naye anasema da, kwenye hii game ya Bongo Movie sasa hivi haoni mwigizaji yoyote anayefanya vizuri kama yeye. Washikaji zangu, zote ni sifa nakupa za wasanii wetu, wameidedicate hii wiki kuwa wiki ya kujisifu tu. Na mimi nikasema katika watangazaji wote wa digitali hakuna mtangazaji ambaye amekutafutwa na msanii anayeunda kundi la P Square. Hapa namzungumzia Paul Okoye. Niambie wewe, jana amenicheki kupitia DM yangu pale, anasema ah, nimependa kazi kama naomba namba yako tuwasiliane. Ili kuwa baada ya kuandika story yao kuhusiana na mafanikio aliyofanya kundi la P Square kwenye muziki wa Afrika. So niliandikaga hiyo story mwezi wa 6. Kwa hiyo amekuja kureply jana na amekutana nayo akasema ah, kitu kizuri, kwa hiyo ningependa hata mawasiliano yako, neno kutumia hata kazi zangu, uwe mmoja hata washikaji zangu huko Afrika Mashariki. E bana, hii ni wiki ya kujisifia. Kama una chochote ambacho wewe umekifanya kikubwa kinashawishi watu wataki kuzungumzia, jipe mashavu mwenyewe, jipe maua kama ambavyo amefanya Diamond, kama ambavyo amefanya Ned Music, kama amefanya Romy Jones, kama amefanya Kayumba au vipi bana. Hii ni East Africa TV.